Perfect. One Mix TV.
Tumesikiliza stori ya upande wa kina Shilole na Uchebe na namna ambavyo ili sakata lao limeenda na kumekuwa kuna sauti nyingi sana, watu wengi sana wamekuwa wakijadili ile jambo. Labda mimi niseme katika mtazamo wa kisheria. Katika mtazamo wa kisheria kuna mambo manne ambayo yanajitokeza. Kwanza kabisa kuna swala la haki za msingi za binadamu ambazo zitakuwa zimekiukwa kwa mtindo huu kwenye maeneo ya namna hiyo, kwa sababu kila mtu ana haki ya kuwa huru, ana haki ya kuishi, ana haki ya kutopata madhara au kutopigwa kwa namna hiyo. Kwa hiyo swala hilo lipo, lakini pia kwenye mlango wa pili wa kisheria, kwanza kabisa mke na mume wanaweza wakatendeana makosa ya jinai, na haijalishi kwamba mke au ndugu, basi unaweza ukawa na uhuru wa kutenda kosa la jinai dhidi ya mtu mwingine. Kwa hiyo kimsingi sheria imetoa mwongozo kwenye eneo hilo. Kwa hiyo kwanza, pili ni kosa la jinai kumdhuru mtu au kumjeruhi mtu, hata kama ni mkeo au mumeo, hata kama ni mtoto wako, lakini sheria inatoa mwongozo. Sheria ya mwenendo, sheria ya makosa ya jinai sura namba 16 ya sheria za Tanzania kifungu namba 240 na 241 kinajinaisha kosa la namna hiyo, na endapo likitokea limetendeka, basi mahakama inaweza ikatoa adhabu ya kifungo cha miaka 5 kama endapo kosa hilo limetoa madhara kwenye mwili wa mtu, au kama itakuwa ni madhara madogo anaweza akafungwa kifungo ambacho akizidi mwaka mmoja. Lakini linapotokea swala la kujeruhi na kudhuru mwili, ni swala jingine ni kwamba katika mtazamo wa swala la sheria ya ndoa, sheria ya ndoa imetoa mambo mawili. Endapo kuna vipigo ambavyo vimezidi katika mahusiano, inaweza ikawa ni sababu ya kuvunja ndoa. Hiyo ni kwa mujibu wa kifungu namba 107 kifungu ndogo cha pili C cha sheria ya ndoa sura namba 29 ya sheria za Tanzania kama ilivyorejewa mwaka 2002. Kwa hiyo inaweza ikawa ni sababu ya kuvunja ndoa, lakini sheria imekataza kutoa vipigo bila kujali mila na desturi au tamaduni za wahusika. Kifungu namba 66 cha sheria ya ndoa sura namba 29 kinatoa katazo la namna hiyo. Kwa hiyo watu lazima wajue hilo. Na swala la mwisho, shambulio la mwili ni kosa la kimadai, wanaita toti, au kosa la kimadhara ambalo mtu anaweza kafungua kosa la madhara na kudai fidia kwa upande wa pili. Kwa hiyo pia ni kosa la kimadhara ambalo linaweza likasababisha mtu akapata fidia endapo mtu mwingine amemtendea. Lakini linapotokea swala la kujeruhi na kudhuru mwili, ni swala jingine ni kwamba katika mtazamo wa swala la sheria ya ndoa, sheria ya ndoa imetoa mambo mawili. Endapo kuna vipigo ambavyo vimezidi katika mahusiano, inaweza ikawa ni sababu ya kuvunja ndoa. Hiyo ni kwa mujibu wa kifungu namba 107 kifungu ndogo cha pili C cha sheria ya ndoa sura namba 29 ya sheria za Tanzania kama ilivyorejewa mwaka 2002. Kwa hiyo inaweza ikawa ni sababu ya kuvunja ndoa, lakini sheria imekataza kutoa vipigo bila kujali mila na desturi au tamaduni za wahusika. Kifungu namba 66 cha sheria ya ndoa sura namba 29 kinatoa katazo la namna hiyo. Kwa hiyo watu lazima wajue hilo. Na swala la mwisho, shambulio la mwili ni kosa la kimadai, wanaita toti, au kosa la kimadhara ambalo mtu anaweza kafungua kosa la madhara na kudai fidia kwa upande wa pili. Kwa hiyo pia ni kosa la kimadhara ambalo linaweza likasababisha mtu akapata fidia endapo mtu mwingine amemtendea.